Amesababisha makali haya.
Leo mpaka watoto wadogo wenyewe wamenifuata. We mzee, hatukuiti tena mzee. Sasa tunakuita gentleman. This gentleman, this ladies gentleman. Yaani watoto leo wamekubali. Watoto babu njoo tukukunje, kaambia acheni mwe naweza kukunja.
Hizi sare hizo zinang'aa, labda mpaka juu mpaka chini kama
Oya, kuvaa kwanza, ngoja nikwambie ni kitu kwenye maisha. Kuvaa yenyewe kwanza akili kwenye maisha. Ukijua kuvaa tu akili tosha. Siona mshamba wewe. Ukijua kuvaa tu kwenye maisha kwanza ni akili tosha, elimu. Unaweza ukawa na hela lakini kuvaa hujui kama Isa, mwangalie kiatu chake. Mulika kiatu hicho na mulika mimi.
anasema ulikuwa unasema kwamba Isa ana magari mengi sana, unataka kumtoanisha Isa. Doto analalamika sema una magari mengi sana, inamkera hiyo.
Sasa yake na huyo kimvuli tu. Magari mchezo nini?
Ya nani kwamba?
Wewe mbona una hata moja? Yote yake nani? Magari kimvuli hayo. Jamani, mtu unamuona labda anarudia magari yote hayo yake. Usifanye mchezo magari yote yako.
Bwana, ngoja niwaambie. Huyu yeye anachonishinda ni maneno tu. Maneno atanishinda, lakini kuanzia mavazi. Mimi navaa, yeye ana miaka 47, mimi na miaka 26. Sasa 47.
Ana miaka?
Sasa 47 kutoa 26 kuna ngapi?
Haya, angalia 47 na 26, nani mzee hapa? Nani gentleman? Sema ukweli, nani gentleman?
Sasa mimi siona ndevu zina afya zinang'aa nini?
Afya gani shida hiyo? Waganga wengi. Ndio mtu kadumana namna hii. Shiriki. Wewe blani umri wewe hujui mganga yote, lakini umuulize kila nikija uliza Doto kuna mganga mpya. Hadi kuna siku tuligombana nikamwambia samahani bwana. Mimi siishi hivyo bwana. Mimi naishi kwa hofu ya Mungu. Yeye kila ukija stori zake bwana, magari cheki alivyojaza. Barabara nzima magari yote yake. Lakini bado anakuuliza mganga mpya yuko wapi? Sasa binadamu wa ukweli. Huyu binadamu kweli.
Utafutaji, mambo ya utafutaji mjini.
Ndio maana kuvaa kwake mwiko. Si unaona? Sisi ndio hela zetu za halali.
Sasa mimi nataka nivaje?
Sisi ndio hela zetu za halali. Unaona?
Wewe labda ulichonishinda na hizi sababu zako fake hizi basi, lakini
Basi unaona? Ili jinzi na ili shati niliyovaa leo na ilaba zinamtoa roho. Sema vishaonekana nimevaa, lakini kama ningekuwa sijavaa kaja magetoni, lazima angevinunua kwa hela yoyote hapa yeye. Sio, unanielewa? Lazima angevinunua kwa gharama yoyote. Sema mimi si msela, nimekurupuka nimevaa haraka haraka. Sinamjua huyu, angenizidi kwa riziki. Na mimi ningepokea. Si unajua mimi bado natafuta. Mimi kama Mwijaku bado najitafuta.
Bwana juzi Mandonga amekuja ofisini pale kikanuka, kikanuka eh?
Sinitajia watu wajinga bwana. Oya, hivyo unanitajia watu gani hao bwana?
Pambano likoje hilo Doto?
linakuja. Mimi sasa nataka apigwe na mdomo sana. Subirini, nataka apigwe.
Wewe unamkataa mwanao Doto.
Ah, mimi nimebeti,
Oya, oya,
Unasema kwa Mandonga.
nimemkata. Nimebeti kwa Mandonga.
oya, huyu gari lake linapotea. Haki ya Mungu, gari lake linapotea.
Mimi nimebeti kwa Mandonga.
Wewe unavyoona mimi naweza nikapigwa umri huu. Maana kuna mtu unapigwa umri wako mdogo. Sawa, hata kama bondia. Mimi umri huu miaka 47 anaweza akanipiga mtu mjinga wa Mluguru. Yule si Mluguru wa matombo, akili hata hana. Hivi mimi kwenda kitambi changu hata kama sina nguvu.
Anakwambia, alimwambia, anamwambia je, ile nanasi sijui miba miba ndani tamu ndo huyo. Sasa bwana hii itakuwaje?
Oya, mimi hata kama na kitambi changu sina mazoezi, yule Mluguru nampiga ngumi moja tu ya jicho, namkalisha.
Wewe
Isa anaweka dau la gari kwamba
Hawezi, gari yake inapotea. Oya, mwacha aweke gari yake.
kwa basi kama itarudi tabaki kwako sawa, lakini najua inapotea inapotea.
Sawa, haya. Gari yake inapotea, nachukua mimi bure, nampiga Mluguru wake. Amini nini hivyo nampiga. Ah.
au labda dau la gari liko chini, labda paiko kingine kikubwa.
Linatosha, hana uwezo wa kuweka yote. Mwambie aweke nyumba yake ya mchanga mawe. Aone.
Nyumba Isa na mchanga wa.
Mwambie aweke nyumba yake ya mchanga mawe aone.